Mama yani kukubeba tu tumboni miezi 9 sio kitu rahisi. Kukuzaa wewe, kukulea miaka 2 yote mpaka unakuwa unajitambua. Huenda kafosi, alikuwa halali, anakesha kwa ajili yako. Hebu tuoneshe fadhila.
Huyo mama na mtoto wake waliishi vipi? Au mama na baba yake na huyo mtoto waliishi vipi? Au ndugu yangu au dada yangu mimi na mimi hapa tuliishi maisha gani? Zeni leo waje nilaumu waongee ongee sana, tuliishi maisha yapi?
Alafu jambo ambalo likiwa kwa mwenzio mara nyingi, au msiba ukiwa kwa mwenzio, mmekaa kwenye msiba, wakati mwingine nyinyi wengine mnacheka na kucheka na kugonga, lakini yule mwenzenu aliyekaa kabisa mtoto wake yuko pale hayupo, kwa mfano kwenye msiba, yule sidhani kama anacheka.
Kwa busara alitakiwa aite watoto wake wote awakalishe, waongee, wamalizane, lakini sio kuwapa faida watu mtandaoni.
Yaani unajua Biblia inasema upendo wa kweli unaanzia ndani. Na hata ibada inaanzia ndani. Haianzii kanisani, inaanzia nyumbani nilipotoka. Kwa hiyo mimi naishi kwenye maandiko, naamini kuanzia nyumbani kwangu nikiweka imani sawa, hata nikitoka nje Mungu ni rahisi kunibariki.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana, leo ni siku ambayo tumepata wasaa wa kupiga mastori ya town na mrembo Zuwena kama mnavyomuona mbele yako, japo amekuwa adimu kweli kweli. Huyu hapa anakwenda kusikika leo ndani ya PTV Tanzania. Naona akapiga cheni moja kali kweli kweli. Mambo ni mazito. Wanasema kwamba
Hatuongei sana. Hatuongei sana. Inaeleweka, hii inaeleweka. Yeah.
Shingapi?
Hela ndogo tu ya Tanzania ni chukua milioni 2.
Kwanza mambo vipi?
Fresh.
Uko good?
Yaani niko poa kabisa, nashukuru Mungu.
Nakuona tu.
Yeah, sasa unaona kasa niko vizuri, naonekana vizuri, si unaona? Yeah, yani haina haja kujielezea, yani muonekano unajielezea wenyewe.
Appearance.
Yeah, appearance, you know.
Kama huna unaonekana, ukiwa nacho unaonekana.
Unaonekana tu, yani panajielezea kwa nini hivyo yani.
Okay. Ukiachia ngoma ama nyimbo zinapokelewa vizuri sana. Wewe unajisikiaje?
Najisikia furaha sana. Yaani najisikia furaha, huwezi jua kama jana nimeachia jana. Ikafika vile nilikuwa natamani hata kwa siku hata ifikishe hata K ngapi hivi. Nikashangaa ikafika hivyo kweli. Kwa hiyo jambo la kumshukuru Mungu. Kwa mtu mwingine hiyo kitu inakuwa sio, hata wasanii wengi wakubwa naonaga vitu vinakuwa vinaenda kwa kusuasua hata kama ni video. Lakini kwangu mimi ni nani? Najua ni Mungu tu, sio mimi wala, yani ni Mungu tu. Kwa hiyo mimi ninachosema tu namshukuru Mungu sana, pia naomba mashabiki zangu waendelee kunisupport. Maana bila wao mimi sio mimi.
Sio Zuwena.
Sio.
Okay.
Yeah.
Bila mashabiki hakuna Zuwena tena.
Hakuna Zuwena tena. Kwa hiyo naomba tu wanisupport, tuendelee kuombeana, tupendane, tujaliane. Unajua sanaa ni maisha yetu. Sisi tunaishi maisha ya sanaa, ndio maisha yetu. Mimi kwa sanaa niko zaidi ya miaka 10 kwenye hii sanaa.
Wewe.
Kwa hiyo yaani mambo mengine sijui nini ba hizo sio biashara, kwa biashara, lakini sanaa ndo kila kitu kwangu.
Okay.
Yes.
Wasanii wengi sasa hivi wanaimba nyimbo za mapenzi. Kwani shida iko wapi?
Ukiona hivyo mapenzi yamewakolea ndani ya damu. Huwezi jua sasa, unajua mapenzi, kwanza nikwambie mapenzi katika dunia tumetawaliwa na mapenzi. Haijalishi mapenzi yatakuwa aina gani, lakini ni upendo unaunganisha kwa kila kitu. Upendo ni kila kitu. Kwa hiyo mapenzi ndio maisha yetu, tunazunguka nayo dunia nzima, sio Tanzania. Kwa hiyo hiyo kitu lazima utakiongelea, utalala ya mama, baba, yani ipo hivyo. Mapenzi sio kama ni mahusiano ya watu wawili wakiwa sehemu fulani. Mapenzi ni yanaunganika muunganiko mkubwa sana kwa mtoto, baba, mama, yani hivyo. Kwa mapenzi sijui niongelee, lakini nadhani nitakuwa unanielewa nikisema mapenzi.
Nataka kufahamu kitu kimoja, mafanikio ambayo unayapata kwenye shughuli zako za kuimba, lakini pia shughuli za video vixen, mafanikio yako yakoje?
Ya, nashukuru Mungu yako vizuri. Kwa kweli mimi nashukuru Mungu. Mimi naishi kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo nasema kupitia sanaa ndio mimi niishi, nivae vizuri, nilale vizuri, ni sanaa. Kwa mafanikio kwangu mimi ni makubwa, yapo.
Labda kwenye mafanikio yako, ndugu zako wanaenjoy mafanikio ulionayo ama unakula mwenyewe?
Hapana, mimi ninachopata kidogo nakuwa na ndugu zangu, mimi na mtoto. Kwa lazima niishi na ndugu zangu. Kwa kidogo kile ninachopata kidogo kile. Kwa ndugu zangu wafurahi. Unajua hata kama ukiwa na kitu kidogo, Ukisapoti ndugu zako ambao mwingine hana kitu, ukamsupport ukampa kitu fulani, basi shika hivi, hebu fanya hivi, ni wale watakuombea zidi kwa Mungu ili uzidi kufanikiwa. Kwa hiyo kusapoti ndugu ni kitu cha muhimu sana. Ya, na wengine marafiki, majirani ni vitu vya ziada tu. Unajua lazima upende sana kwako, afu nje ni baadaye. Kwa hiyo nikijali nje nikiacha ndani nitakuwa ni mnafiki, hata Mungu hapendi. Yeah.
Ni lazima usapoti ndugu zako, sio marafiki wa nje.
Yaani unajua Biblia inasema upendo wa kweli unaanzia ndani. Na hata ibada inaanzia ndani. Haianzii kanisani, inaanzia nyumbani nilipotoka. Kwa hiyo mimi naishi kwenye maandiko, naamini kuanzia nyumbani kwangu nikiweka imani sawa, hata nikitoka nje Mungu ni rahisi kunibariki.
Unapoona kuna watu wengine wanafurahisha watu wa nje, yaani watu wa nje wanafurahi maisha kuliko watu wa ndani, unapata picha gani?
Hiyo sio, utakuwa ni unafiki, unajidanganya mwenyewe. Ya, haitakiwi kubariki watu wengine, kufurahisha watu wengine hapo wakati huko ndani kuna shida. Lakini pia mtu anaweza kubariki watu wengine, huwezi jua ndani ya huyo mtu kuna kitu gani. Ya, kwa hiyo not judge kwa cover, unasema una judge cover lakini hujui ndani yake kuna kitu gani. Kwa hiyo vitu vingine unaga ujue zaidi afu ndio ujue kuongelea hicho kitu.
Mama yako anaenjoy mafanikio ulionayo.
Mamangu mie ishafariki, bahati mbaya mamangu ashafariki, babangu pia ashafariki. Kwa hiyo mtoto wangu anaenjoy na ndugu zangu kwa kidogo nilichopata hichichi, lakini nataka kukumbuka hata ndugu. Ingawa sio lazima nikamsupport sana ndugu, sio lazima, inategemea ndugu ni nani anafanya nini. Sio lazima.
Kwa hiyo sio lazima usapoti ndugu, inategemeana na ndugu ni nani huyo
Sio lazima, hata rafiki tu unaweza kama amekaa na wewe vizuri ukamsupport nyumba ukamjengea hata nyumba. Kwa hiyo inategemea huyo rafiki umeishi naye vipi au na huyo ndugu ulikuwa naye vipi? Unamsupport ndugu kwa kipi? Inategemea sasa hapo ilikuwaje. Kwa hiyo unajua kuna maisha fulani mnaishi, labda mimi huyo ndugu yangu kuja kumjua baada ya miaka 30 na ngapi kuja kumjua yeye, lakini hao watu baki ndio wamenitunza wamenilea. Kwa hiyo kama wewe unaweza kumsupport nani hapo?
waliokulea.
Sasa hiyo jibu inajulikana. Kwa hiyo huwezi jua maisha ya mtu mwingine mpaka anasupport mtu mwingine, huwezi jua aliishi vipi. Yeah.
Ukiona mtu anamsapoti mtu mwingine anaacha ndugu zake, labda kuna kitu kimejificha.
Yeah, hapa kuna kitu mjificha, huwezi jua. Kwa hiyo ndio maana mimi katika maisha sipendagi sana kuongelea mtu mwingine. Sipendi kujadili maisha ya mtu mwingine wakati yangu sijui inajadiliwa na nani. Kwanza nitengeneze kwanza ya kwangu mimi yakae sawa, na siwezi kujadili vitu vya mtu mwingine. Yes. Na katika maisha huwezi uona mtu anasaidia mtu mwingine. Kwa nini asaidie mtu mwingine asisaidie yule ambaye anasema ni ndugu yake? Kwa nini? Kupo kuna kitu katikati. Kwa hiyo lazima ujue kwa nini anasaidia huyu. Kwa nini asaidie ndugu yake au asaidie mama yake? Lazima kwanza ujue kwanza nini, yani chimbuko lake ni nini. Afu ndio uanze kuliongelea kitu kafumbua kitu. Kwa hiyo huwezi kuongelea kitu ambacho fanya nini au kijui mwanzo ni nini. Ya, kwa hiyo hivyo, lakini kama yani sasa hapa nashindwa kuweka sawa. Lazima upate maelekezo ya yule mtu mwingine. Kwa nini anasaidia huyu mtu baki au kwa nini kamnunulia gari mtu baki na mama yake hajamnunulia gari au mama yake hana pa kuishi? Kwa nini asijali mama yake? Mama yake ana nini? Mama ana shida gani? Kutoka kuna tatizo. Yeah.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo huenda kukawa kuna matatizo yamejificha ndani yake.
Yeah, of course hivyo. Kwa nini hiyo hivyo sasa? Lazima kutoka kuna shida. Maana hawezi kama wewe baba yako wewe usimsaidie baba yako. Ukasaidie baba rafiki tu kwa mtu mwingine, ukamsaidia nani huko nani, lakini mzazi wako ana shida. Kwa nini mzazi wako akae nyumba nzuri? Au kwa nini babako asiwe na mavazi mazuri akapendeza? Kwa nini akasaidia mtu mwingine? Hapo kuna tatizo pale limejificha ambalo tulijui. Kwa hiyo ndio maana hauwezi ukasupport huyu sana au ukamwongelea vizuri huyu au huyu. Inabaki tu ndio baki tu kuangalia na kufanya nini, kuyaacha zaidi tu kuombea Mungu. Huwezi jua kuna kitu gani katikati ya hao watu. Kwa hiyo ninasemaga mtu ambaye ana mzazi au ana wazazi, ajali wazazi wake. Unajua wazazi ndio ni Mungu wa nani wa pili. Sasa wazazi ni Mungu wa pili. Kwa hiyo ukimheshimu baba yako na mama yako utaishi miaka mingi hapa duniani na hata huko mbinguni. Kwa hiyo haijalishi baba yako alikufanyia kitu gani, kuna ile kusamehe. Tunasamehe, maisha mengine yanafanya nini? Yanaendelea.
Okay.
Maana nasema usiposamehe wewe hata Mungu hawezi kukusamehe. Kwa hiyo tuishi kwa kusameheana. Haijalishi mpaka hati kutokea kitu gani, mambo gani yalitokea mabaya sana, lakini pia kusamehe kupo. Yeah, kwa hiyo
Kwa hiyo kusameheana lazima kuwepo.
lazima kuwepo kusameheana. Jinsi hata babako alikuwa ni mwanga, huwezi ukampiga babako alikuwa babako ni mchawi, huwezi ukampiga. Yeah, kuna mtu mwingine hata anapiga mama yake anafanya nini, lakini vitu sio. Kama ni mtu mbaya, wewe mpe maisha yake afu muache tu kama alivyo. Unaachana naye hivyo. Kwa hiyo tusameheane kama hivyo, tuombeane. Unajua mzazi ndio kila kitu, hamna mzazi mwingine tena.
Okay.
Yeah.
Mzazi.
Ni mmoja tu, hamna mzazi mwingine.
Okay.
Unajua sometimes unajua mama anza kana anatoa laana kwa mtoto. Unajua anasema laana isiyo na sababu haiwezi kupata hata mtoto haimpati. Kwa hiyo inategemea wewe mama ulimlea mtoto wako ulimlea vipi? Ulikaa na vipi na mtoto? Yaani uliishi naye vipi? Ulimlea toka mdogo, ulimlea wewe? Malezi gani uliompa mtoto wako? Kwa hiyo mambo mengi sometimes hata mzazi aliacha mtoto wake huko kaenda kukaa sehemu nyingine mbali huko anaishi maisha yake. Mtoto amjali mtoto. Yaani kuna kubagua kule. Hawajali watoto zao. Kwa hiyo mtoto akiwa na mafanikio fulani ndio mama oh, naanza tena lawama zinakuwa nyingi, si unajua. Kwa hiyo hivyo huyo mama na mtoto wake waliishi vipi? Au mama na baba yake na huyo mtoto waliishi vipi? Au ndugu yangu au dada yangu mimi na mimi hapa tuliishi maisha gani? Zeni leo waje nilaumu waongee ongee sana, tuliishi maisha yapi?
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.